Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Toangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil.
Hawa ni mashabiki wa Yanga kutokea maeneo mbalimbali katika taifa letu la Tanzania, nje ya dimba la Benjamin Mkapa, wamefika kuitazama timu yao, wanacheza na watani. Mambo vipi?
Safi safi baraza.
Shwari sana.
Kama kawaida.
Kutokea kipande kipi, majina yapi?
Kwa majina naitwa Nasibu Samson Mahali, ni msemaji wa tawi la Kiwira ambalo linapatikana Rungwe Mbeya.
Sasa
Ya mpakani na Malawi kule.
kwanza tuanze, watani wenu walipata na matatizo hapo kutokea huko mkoani kwenu. Tumeona pia mmembeba mmoja ya shabiki wa Simba kwenye gari yenu. Pole sana, wazungumziaje kwanza hili?
Ya kiukweli lile ni tawi letu jirani, kwa sababu matawi huwa ya Simba na Yanga huwa yanakuwa ng'ambo na ng'ambo. Kweli ni wenzetu, ni tawi moja liko wilayani kwetu, wote ni wote wa Kiwira. Kwa hiyo na sisi tulisikitika, hata msibani yule alikuwa ni mwenyekiti mwenzetu ambaye ni jirani pia na anakaa ni mtani kwetu. Kwa hiyo tuliumia kiukweli, kwa sababu mpira ni furaha, mpira ni amani. Na ndio maana kwenye tawi letu sisi la Yanga, safari iliyoandaliwa na sisi tumembeba mdogo wetu ambaye ni mshabiki wa Simba, kwa sababu mpira ni fair. Umeona? Kwa hiyo tumekuja huku kucheki game, na hapa nilikuwa namuelekeza kwamba huwezi ukakaa upande wa Yanga. Wewe ni mdogo wangu, inatakiwa ukakae sehemu fulani. Kwa hapa nilikuwa namuelekeza ukiisha tu mpira gari hapa. Tukutane kwenye gari, kwa sababu hawezi kukaa sehemu yetu. Tunajua mtu hawezi kujizuia hisia zake. Ya cha pili niseme hiyo ni ilikuwa kwenye maafa wenzetu waliopata. Lakini kwetu sisi kuhusu tawi tunamshukuru Mungu, tumesafiri salama, ametuwezesha tumefika Dar es Salaam. Tuliondoka jana mida ya mchana. Tumefika jana asubuhi. Tuliondoka juzi, tumefika jana asubuhi mida ya saa 4. Kwa hiyo ndio hicho, tunamshukuru Mungu tumefika salama. Kikubwa tumekuja kuangalia mechi na tuna uhakika kwa hilo.
Kabla ya yote, tiketi mmepata?
Ya tiketi tayari, hamna mtu ambaye hana tiketi. Ukiwa kiongozi lazima wasimamie vijana wako wapate tiketi kwanza ndio waendelee na mambo mengine.
Sawa, kiongozi, tuje kwenye mechi husika, dakika 90, 11 kamili, kipenga kinapulizwa, watu 20 na ngapi? 22 katikati ya dimba la Benjamin Mkapa, macho yote yako kwao. Unaonaje mchezo wa leo na watani wako? Tukikumbuka mchezo wa kwanza ulimfunga goli 5-1. Wanasema anayepotea wakati wa kwenda hawezi kupotea wakati wa kurudi.
Unajua hilo sisi tunaitambua pamoja na wazee wetu, ndio maana hii game tumewakabidhi wazee. Ili lawama imewahi, kuna mechi imewahi chezwa wamewahi kumkabidhi mzee. Kwanza mzee ni mzee wa heshima, manake yeye ndo anawalea vijana, anajua mbinu huyu kijana ni mlee vipi. Kwa maana yetu kubwa ukiwa muelewa, ndio maana tumekabidhi. Tumejua kabisa hii game ni ngumu. Kwa mpaka hapo, mpaka sasa hivi sisi tuna uhakika. Ila hatuwezi tukamfunga sijui goli 10 goli ngapi, ila hawezi. Ushindi upo kuanzia magoli 3.
Mwenyekiti, sasa tuendelee.
Ushindi upo, ndio huo ndio unaokuhakikishia. Yaani dakika 90 tuna uhakika tumetoka Rungwe, tuna uhakika tumekuja kuchukua ushindi. Tumekuja kuchukua ushindi pointi 3 ili tutengeneze gepu la kuchukua ubingwa.
Sasa mwenyekiti, bleach ndio style yako au umekuja kwa ajili ya Pacome?
Yeah. Tumekuja kwa ajili ya Pacome na kwa wazee pia.
Na wazee
Kwa sababu wazee wetu wana mvi. Kwa hiyo tumekuja tumeappreciate kuwa support kwa sababu wao Max Day walichomekea na wazee. Umeona? Walitembea kisharobaro, Yani kila staili. Kwa na sisi tumeona sisi vijana, hebu kwanza tuwasupport wazee. Kwa sababu tukiwachia wao peke yao, si unajua hata zile kazi zile za wazee wanatufundisha sisi vijana. Kwa hizo mbinu na sisi tunajifunza, kwa tunajua tunafuata mienendo ya wazee. Kwa kiwa zaidi watu hawa ndio tawi langu ambalo limetoka Rungwe. Hawa ndio wa majirani zetu, hawa hapa ndio majirani hao waliopata ajali. Kwa hawa wamekuja, lakini tunashukuru Mungu sisi tumefika salama. Kwa wote hili hapa ni tawi letu ambalo limetoka Mbeya, Rungwe mpakani na Malawi.
Sawa sawa.
Yeah.
Habari za asubuhi bwana.
Salama salama babangu.
Kwa jina ni nani?
Kwa jina anaitwa Hudson Juma Funjula.
Sawa sawa.
Ndio ndio.
Mechi ya tano jadi, bila shaka shabiki wa Dar es Salaam Young Africans ambaye unazijua vizuri sana dabi na timu yako tangu siku nyingi.
Sana sana.
Tupe hali halisia. Dabi kama hivi zikishafika ni momenti zipi kwanza unazikumbuka au matukio yapi makubwa kwenye dabi ambayo unayakumbuka? Timu yako kwa sasa iko vizuri kwenye makaratasi, kimpira, data record, tunaweza tukaipa nafasi ya kwanza, japokuwa dabi huwa hazichezi rekodi mara nyingi.
Ndio. Kwa kumbukumbu zangu ambayo naikumbuka ni ile ambayo tumekuja hapa tuje tucheze mechi, lakini bahati mbaya ile mechi si hatukuelewa ikaahirishwa. Ile ndio naikumbuka vizuri na mengineyo ya nyuma.
Sasa vipi lakini upande wa leo?
Ndio ndio. Leo tuna ushindi upo. Kuanzia goli 3 kuendelea.
Kwa nini goli tatu? Dabi inakuwa na magoli mengi.
3 kuendelea. Kuendelea mpaka 5 zile zile au 7 au 10. Ila tunashinda kwa uhakika.
Poa sana mtani wako.
Hapana, ameshapoa. Ameshapoa kabisa.
Simba jana tumemsikia kocha Matola asema wamekuja na mbinu tofauti, lakini
Zile mbinu tutaziweza sisi. Hakuna mbinu zozote ambazo tunataka tushinda.
sasa unawaambiaje mashabiki wa Yanga ambao wako nyumbani wanakutazama sasa hivi?
Hakuna. Ndio.
Wengine wako Dar es Salaam lakini mpaka sasa hawajafika uwanjani.
Kwa kweli mashabiki ambao tumewacha nyumbani kwetu Rungwe, mimi ni mlezi wa pale kwenye tawi letu. Nawaambia tu wategemee ushindi, na pale ng'ombe kama kwetu tawi letu tumeandaa ng'ombe 2, tukishinda tunachinja tunaenda kusherehekea wote pamoja.
Ah bwana, ng'ombe wawili.
Ng'ombe wawili.
Bwana, hongereni sana.
Ndio ndio. Ndio ndio.
Vipi lakini watani wako unawaambia nini pia? Tunaona wachache sana leo kufika uwanjani.
Ndio.
Wa Simba Sports Club tunaona mashabiki wakiwa wachache sana.
Hapana, ni wachache kwa kweli, wanaogopa aibu ya kwamba itatokea aibu, watagonga goli nyingi kama zile 5. Kwa hiyo maana wanaogopa, na ndio maana ni wachache na wengi hawajaja. Huko barabara tunapopita hakuna gari yoyote ya Simba ambayo tumeliona sisi. Sisi tulikuwa na gari kama, tumeongoza na gari kama 12 Yanga yote. Tushafika hapa.
Wao hata gari moja hajakutana nao barabara.
Hata moja.
Au kwa vile mechi ni ya kwenu.
Hapana, ni hao wao tu wanaogopa kulingana kwamba wanaogopa aibu kwamba tutagongwa goli nyingi tena watasambaratika, kwa sababu si leo tukishinda tayari tutatangaza ubingwa, hakuna ambaye atatupiga tena. Ubingwa tumeshatangaza tayari. Ndio ndio.
Bwana na mzee wangu hapa. Habari bwana?
Salama baba.
Shwari kabisa.
Mungu ni mwema.
Pole na safari.
Namshukuru Mungu baba.
Sasa mchezo leo Young Africans na watani wenu Simba Sports Club. Wewe kwa jicho lako unaonaje dakika 10 na dakika 90 za mchezo leo?
Mchezo ni mgumu lakini Yanga tumeshamaliza mchezo, ushindi ni wetu. Ndio.
Sasa unaona leo kuna idadi ya magoli mengi kama wanavyosema wenzako?
Ndio nina uhakika.
Leo Yanga mnapata magoli mengi.
Magoli mengi.
Wanasemaga mashabiki mnakuja uwanjani na matokeo yenu je?
Ni kweli tuna imani na timu yetu.
Na imani na timu yenu.
Ndio.
Kitu gani msimu huu unakiona bora zaidi kwenye timu yako tofauti na watani wako?
Kiujumla timu ya Yanga iko vizuri, kuanzia safu ya ulinzi, golikipa mpaka maforward wote wako vizuri. Tofauti na wenzetu ambao wanapwaya.
Sasa kwa hiyo tutegemee ushindi, furaha inaenda Jangwani leo.
Ndio. Hilo halipingiki. Kwanza na wao wanajua tulicheza na Mamelodi. Hawajapata matokeo lakini tumeenda kushinda ugenini. Wametudhulumu goli. Tunajua kwamba Mungu hakupanga lakini ushindi upo pale pale. Na wakubali leo kichapo kwamba lazima wapate kichapo.
Sasa
Simba ni timu ngumu tunawaheshimu lakini watafungwa tu. Kwa sababu kumfunga Simba sio mara ya kwanza. Tumeanza nao muda mrefu na historia kubwa tumewafunga Simba mara nyingi. Ndio baba.
unawaambiaje sasa mashabiki wa Simba kama leo mtapata ushindi? Nadhani kutakuwa kutachafuka hapa kwa sababu tumesikia kwenye mitandao.
Wakubali matokeo tu, wakubali matokeo sababu kufungwa ni kufungwa tu. Usianzishe vurugu kwa sababu kafungwa, kubali matokeo. Kwamba nimefungwa.
Sawa sawa.
Ndio, ndio.
Asante sana.
Asante baba, naongea na
Habari?
Safi kaka.
Uko fresh?
Niko fresh.
Tugeukie hapa tuongee na Watanzania kidogo. Unaitwa nani?
Ninaitwa Amina Mange.
Sasa nataka unitajie first 11 ya Dar es Salaam Young Africans.
Yaani sasa hivi sisi tuna imani na timu yetu, hatuna shida kabisa. Leo mnyama anakufa goli 5 na apingiki hiyo.
Sawa sawa. Kipa nani leo anaanza?
Kipa Diala huyo huyo tunayemwamini.
Safu ya ulinzi.
Safu ya ulinzi anaanza Aziz Ki, anaanza na Anika Linyosi. Hatuna shida nayo.
Msaidie safu ya ulinzi brother.
Hatuna shaka nayo kabisa sisi. Hatuna shida na wachezaji wetu, tuna imani na timu yetu. Wana Simba sijaona hata vazi lao hata moja hapa Simba. Tumetoka mkoani sijaona gari ya Simba hata moja. Na wala sijaona mshabiki ametokea mkoani Mwanza. Mimi ni mtu wa Mara. Tawi langu la Bunda mjini. Nimemaliza. Sisi ushindi ni lazima. Pointi 3 ni muhimu kwetu Yanga. Hatuna shaka na Yanga yetu.
Neno moja kwa mashabiki wenzako wa Yanga unaambia nini?
Yaani Yanga tuna na imani, hatuna shaka wala pressure hatuna. Hamna kufa mtu wala hamna kuzimia. Kifo kiko kwenye wana Simba ndio wana pressure. Wana Simba hatuna, Yanga hatuna pressure. Vifo viko kwa wana Simba ndio wanazimia, ndio wanamwagiwa maji. Yanga hamna kumwagiwa maji. Yanga wote ni wazima. Yaani Yanga hatuna shida, hata Mara hatuna shida, hatuna shida. Tuko wazima. Tunaamini timu yetu ikiingia uwanjani Simba ndio wanaoza, lakini Yanga iko imara. Sasa Yanga inapendwa hadi na mtoto amezaliwa. Yanga mbele, nyuma mwiko.
Kwanza wale ni wazazi, wale ni wazazi wanalea wazazi. Wale wazazi watatufanya nini wazazi wale na wao?
Imetosha. Wale ni wazazi, wazee wamekuwa.
Kwa mna maana gani?
Wale ni wazee.
Kwa mna maana gani kusema
Tuna maana kwa sababu ni wazee. Unaona Aziz Ki anacheza ni mzee. Unaona nani? Yule ambaye tunamkataa Baba Esther amezeeka.
Baba Esther, Baba Kaisari, wale si wazazi wale.
Amechoka. Akacheza Baba Kaisari amechoka.
Wale ni
Wamechoka, lakini kwetu ni safi. Yanga yetu haina shida kabisa. Hiyo imeenda, haina shida. Yanga haina shida.
Baba Esther, Baba Kaisari.
Hatuna vijana.
Na wakalea wana nyumbani.
Wao. Yaani wakalee watoto, Simba ikalee watoto.
Sisi tumetoka mpaka tulikotoka, tumekuja huku tunaamini tunapata matokeo.
Simba haina lao.
Hakuna
Kigoma, Kigoma kabisa mwisho wa reli wewe.
tumetoka Mbeya, tumetoka wilaya ya Rungwe kule, tumekuja kupata matokeo huku.
Blaza, kimoja.
Hatuji sawa.
Alafu kitu kimoja. Mimi nimepita sehemu nasikia wanasema wale kikosi chao hakijakamilika kija nini. Mimi nikwambie tu blaza, tulivyokuwa Mamelodi, wachezaji wangapi wa Yanga afu wachezaji wa timu hawakuwepo. Lakini angalia mpira ulivyopigwa pale. Mpira ulipigwa kweli mpaka Mamelodi wenyewe wakashangaa. Wakatunyima ushindi, simuona. Lakini leo mimi nakwambia blaza, afe kipa, afe beki. Umeona? Wanatuambia kule sijui yao nani na kuna mtoto Jobu pale. Afu kuna mtoto wa Marisa. Umeona? Hapa katikati mwa Mnyeto na Baka. Lakini blaza mimi nakwambia tu blaza.
Marisa na control bana wewe.
Leo mechi na goli nyingi sana, goli zote za Yanga mwanangu. Sisi kama
Ongea maneno machache kwa Engineer Hersi kutumia lugha ya kwenu.
Yaani tutoboe kabisa. Umeona bana? Kwa hiyo mimi nawaambia kabisa wa Kigoma, yani wapike chakula pale nyumbani. Yanga tunashinda na watu waende kula. Leo ni sherehe bana. Wale watoto wadogo wale. Kama Mamelodi wamekuja tumewafumua, lakini wametunyima.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya, ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Toangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, Ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.